Namwambia Ruto, affordable housing ambayo umejenga Funyula, hatuwezi ishi mahali kuku yetu haiwezi ingia. Hatunatuweka 12th floor na kuku, haiwezekani. So nataka niulize William Ruto, alisema yeye anajenga hizo nyumba kumaliza slums. Mbunge wa Funyula yuko hapa, Mheshimiwa Oundo. He can confirm to you hakuna slum ilikuwa Funyula. Atuambie slum gani alikuwa anafunga huko Funyula. Mimi na Mheshimiwa Babu Owino tunawakilisha jimbo la Nairobi. Kuna slums ambayo William Ruto alipata tangu aanze kutukata ushuru ya housing levy. Nataka William Ruto atuambie ni slum gani ndani ya
Hey, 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 hey. Hold on, hold on, hold on. Pole pole, kala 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 Sifuna kala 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 obusuma nobomurere bwita kunyonga kala kala. Wadaku, welcome to my politics channel. Tunataka kuongea maneno hapa kule, hapa nini kinaendelea. Jana Linda Mwananchi ilikuwa kule Bungoma na kuambia mpaka watu wa Bungoma walioshea president wao barabara na maji ya cleaning water. Wanaitwangaje? Clean water wadaku. Walienda wakaita magari wakaosha hiyo barabara. Mheshimiwa anaenda ana aste aste, anaenda kutembea, anaenda Bungoma. Hata hiyo sio shida. Edwin Sifuna, where is your manifesto? Mimi mahali nakosana na Edwin Sifuna ama mahali na chamba Edwin Sifuna ni pale yeye akienda Kasongo this, Ruto this, Ruto that, Ruto that. Hana manifesto. Ni nini atasema ametuletea kwa meza? Ni nini atasema ninaleta hii, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki? Ni nini yenye Sifuna anasema atafanya? Nothing. Asipoongelelea Ruto, hana kitu ya kutoka hiyo mdomo yake wadaku. Hakuna ile kitu ambaye ya kutoka mdomo yake, anaongea kwa manifesto ya mtu mwingine. For example, anafanyia advertisement William Samoei Ruto biashara yake, because that is a, nini hiyo ni nini? Hiyo ni business. Hiyo ni business yenye iko kule Funyula ni business. You get it? So yeye anaenda kufanyia William Samoei Ruto advertisement zake za ile affordable home zile yenye ziko pale. Wadaku, hata hiyo sio shida. Huyu Edwin Sifuna uanga anakaa chini anajisikiza kweli, ama yale anaongea, ama ni nyinyi wananchi mnamchocha? Unajua tu ilikuwa 2010 Eugene Wamalwa alikuja na hiyo design. Eugene Wamalwa was fire si fire, was noma sio noma, was mbwekse sio mbwekse, but alifika mahali hata sijui watu walidisappear wapi, sijui. But mimi hata sina shida na Sifuna. Kukua president is okay, kukua prime minister is okay, flag bearer whatever whatever is none of my business. Sisi bora tupate mwenye anaturule, hanilipii rent, hanilipii bills, hanifanyii kila kitu. Mimi mwenyewe tuna support Ruto. Ruto hanilipii rent, Ruto hanilipii bills, Ruto hanifanyii kila kitu. Mimi mwenyewe ndio najifanyia. Naamka asubuhi na sweat hivi wadaku. Naamka asubuhi na panguza hivi machozi wadaku. Naamka asubuhi na panguza hivi sweat wadaku. Hakuna politician mmoja ambaye ananiekea hata sukari kobo moja hivi kwa meza. Nobody. I am the one mwenye najitegemea peke yangu. Mimi kile kitu yani kile kitu ambacho mimi nakosana na Sifuna kidogo ni ile manifesto. Yeye kama president ama yeye kama incoming president wa Republic of Kenya, ni nini atafanya? Ni nini ataonesha watu? Ni nini manifesto yake iko wapi? Ruto alikuja na affordable house. Ruto alikuja na kubadilisha. Ruto ya wakati alienda akicampaign alisema zile vitu zenye atafanya na ndio hizo ametimiza. Ni ukweli ama ni uongo? Ruto ametimiza. Ukienda barabara, ukienda manyumba, ukienda Nairobi town, ukienda nini, Ruto ameclear everything. Sasa ukienda town it's more than Singapore. Unaingia ni kama unaingia nini paradise. You get it? Mpaka slums Kibera, Ruto alisema ataangusha zile nyumba aweke nyumba za affordable house, ndio zile aliweka. Wako ndani Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, whatever whatever, kila tribe iko kule Kibera. Kibera ilikuanga kwa Wajaluo, Kawangware ilikuanga kwa Waluya, Sisma Kangemi ilikuanga kwa Waluya, Kayole ilikuanga kwa Wakisii. Yani unajua Nairobi kila town, kila kijiji inakuanga na watu wake. Lakini saa hii Ruto ameunganisha hao watu wote pamoja. Ukienda hata ile Kibera ilikuanga ati ni ya Wajaluo. Saa hii Wakikuyu wamejaa, Waluya wamejaa, Wakamba wamejaa, Wameru wamejaa. Kila tribe iko huko.
Wewe ni Mkikuyu, usiize kwa affordable home, usilipe rent, usifanye nini, kila mtu yuko kule. Hiyo ndio manifesto yenye tunataka mnatuletea kwa table. Leta manifesto yako. Kila mtu akikuja, Edwin Sifuna hata tudanganye, tudanganye tu. Tudanganye hata ukikuwa president. Wale wasichana wote wako Gulf, nita make sure nimewajengea hapa hospitali kubwa wafanye kazi. Tudanganye Sifuna, tutakusikiza. Tudanganye hata ukikuwa president. Kila mtu sako na meno 32, utaenda kung'oa meno ya punda, uongeze kila mtu akuwe na meno 70 70. Edwin Sifuna tudanganye. Tudanganye hata ukikuwa president, utaenda kule crocodile, uta make sure kila mwananchi amekula nyama ya crocodile. Edwin Sifuna tudanganye. Tudanganye hata wakati utakuwa president, we mwenyewe utachukua ile buffalo ikue nyama, ikue ng'ombe, watu wachinje nyama wakule. Edwin tudanganye hata Sifuna nini, nyoka inaweza badilika kukua uji tukakunywa. Edwin, lie to us baba, tudanganye, tudanganye. Leta manifesto yako, wacha kwenda kuadvertise manifesto ya mtu mwingine. Who does that? You are going to advertise manifesto ya Ruto? What is your manifesto? Unaenda kutuletea nini? Ama nile kusema tu Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sifuna is a name. Kuja na mambo yako. Kibaki alikuja na uongo. Elimu ni ya bure, kiberiti kwa 3 bob. We trusted Kibaki. Ametruli miaka 10 akaenda. Ruto ndio huyu. Nani huyu unye? Huyu unye. Yeye amekuja na uongo. Kwanza inadi alitudanganya ile uongo ingine na tukamsikiza. Atapeana laptop za shule, atafanyanga nini? Shule ni whatever whatever, na hakutimiza hata moja. Lakini alitudanganya miaka 10. Tulikaa tukimngoja. Hiyo miaka 10 kitu alileta tu ni moja peke yake, wamama kujifungua bure. Hiyo tu ndio watu walikuwa wanajifungua bure. Na hiyo ni manifesto ilitoka kwa bibi yake. Ni manifesto ilitoka kwa bibi ya the former president nani Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo ndio manifesto alikuja nayo, akasema atafanya kila kitu. William Ruto ndio yeye akaingia kwa uongozi, ametudanganya mpaka tukaingia box. Ametudanganya mpaka akasema hawa watu nitawakaranga mpaka waive. Na Ruto alitukaranga na tukaiva na tukaingia kwa box na akatufunika na sellotape, akaweka kamba na akatutupa kwa maji kule. Ndio yeye ana rule. Edwin Sifuna natudanganya na nini? Cheat us baby, cheat us. Tudanganye utatufanyia hiki. Danganya hawa vijana. Nikikuwa president nitawapea kazi. Mkikuwa president hamtatumia simu za mkopo. Nikikuwa president hamtakuwa mnatumia hata network. Nikikuwa president mtakuwa mnaniosha miguu. Cheat us Sifuna, cheat us. Wacha kuongea manifesto ya Ruto. Usiweke manifesto ya Ruto kwa meza. Hatutaki affordable home, hatutaki whatever whatever. It's not your manifesto. Hiyo manifesto bro sio yako. That manifesto belongs to Ruto. Who does that? That one is not your manifesto. Nanio Sifuna. The reason why you are still here brain. Yeah. Wewe na Rigathi Gachagua tofauti tu ni meno. But ukienda tu kwa akili the same same. Hata better Rigathi Gachagua. Better Rigathi Gachagua anaweza kuja tudanganye. Atatupea shares na tunamkubali, atatupea shares. Ametudanganya, atatupea shares. The moment ataingia kwa kiti, shares hatutaziona. But ametudanganya. Edwin Sifuna, cheat us, cheat. Cheat, yani cheat. Bro, cheat. Cheat to cheat. Lie us. Wacha kutumia manifesto ya Ruto. Mara sijui oh, affordable Morsamit Road. That one is not your manifesto, bro. Hiyo ni manifesto ya William Samoei Ruto, not yours, you guy. You nigga. Nini nini? What's wrong with you? Sasa jana katika Linda Mwananchi kulifanyika accident kubwa sana ambayo niliwaambia wadaku mtakufa na bado mnakufa. Bado mnakufa. You will die guys. The moment unaenda unakutana na politician, una hang kwa aina ya Range Rover, na politician wakishamaliza speech yao useless, speechless, wanakuja wanateremsha gari mbio. My brother, umeenda umehang kwa gari, wewe na yeye ni kifo, umekufa. Hiyo gari iliroll hivi. Hey, alhamdulillah. Hiyo ikukuwa nini ya Ruto, mungesema ni sadaka Ruto ametoa watu. Mungu wa Ruto naye hatalala. Atawapigania left right and atapigana na nyinyi left right and center. Mkijaribu kufunga hii mnafunga, anafunga hii. Wacha niwaambie. Alafu ukikuja kwa Babu Owino, hey, story ya Babu Owino ni next, ni next. Finya ni notification. Who does that?